Nilipata simu moja kutoka Nairobi. I mean, kutoka Kenya actually, sio Nairobi lakini huko vijijini. Sasa mwanaume mmoja ni Mkikuyu. Mwanaume mmoja Mkikuyu ambaye ananiambia, mchungaji, nimekusikia katika Kwaresma hii. Na alisikia jana nikitoa ushuhuda, alafu akanipandia hewani. Akaniambia na kuongezea na ushuhuda huu utoe kesho tena. Uelewe namna ambavyo sisi wengine tumepigika. Tungetamani watu wengine wasije wakatumbukia kwenye shimo ambalo tumetumbukia. Nasema kukosa nidhamu ni kupinga mema yako, lakini kukosa nidhamu ni kujiondoa kwenye position. Sasa yeye yule bwana akaniambia kwamba alikuwa Marekani, alienda kusoma masters ya economy Marekani, na alifanikiwa kusoma vizuri, na alijaribu kuvuta ile masters ili angalau pale akae kwa miaka 3, kwa sababu alikuwa anafanya kazi na anasoma. Unajua Wakikuyu wa Kenya ni Wachaga wenzetu, yaani ni Wachaga walioko huko Kenya kwa akili na kwa uwezo na kwa kutafuta maisha. Mkikuyu akishindwa kuishi mahali usiende kuishi hapo, utaweza. Na hivyo hivyo Mchaga akishindwa kuishi mahali, hama. Ukiona amehama na wewe ondoka naye, manake utoboi. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Sasa huyu Mkikuyu anasema nikaenda nikafanya kazi mchungaji ya kufa na kupona Marekani sana, na kule nikafanikiwa. Wakati nafanya hiyo masters nikawa naenda kwenye vibarua vibarua, nikaangukia kwenye mikono ya baba mmoja engineer, na yeye ana kampuni kubwa ya ujenzi wa kujenga hayo majumba ambayo wakijenga wakimaliza wanauza. Kwa hiyo ni mjenzi mkubwa, kampuni kubwa amerithi kwa babu yake, yaani ni kampuni tajiri, ni mabilionea wa majengo. Kwa hiyo nikaenda wanafanya vibarua pale, automatic yeye na mke wake wakanipenda. Kwa hiyo nikafika pale nikamaliza, nikaendelea kufanya kazi ya vibarua, lakini wakanisaidia, wakaniambia kwa nini usiusome tena na masters nyingine hapa, angalau vute vute muda. Kwa hiyo kile kipindi nikaongeza, nikasoma na masters nyingine. Kwa hiyo nikawa na masters mbili za Marekani. Na mara hii nikawa na hakika ya kwamba ninaweza nikafanya kazi, kwa sababu pia nilisoma mambo ya financial management. Sasa anasema nilipokuwa pale, mambo ya usimamizi wa fedha. Anasema nilipokuwa pale aliniahidi ya kwamba ataniajiri kwenye kampuni yake. Na ni kampuni kubwa sana. Kwa nikamaliza masters yangu, baadaye nilipomaliza akanisaidia, akanitoa kwenye wanafunzi, akanisaidia kupata namba na kibali cha kuweza kufanya kazi Marekani. Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi pale. Akanihangaika kadiri alivyoweza, lakini baadaye akanifailia, nikaweza kupata green card. Nilikaa Marekani miaka 15. Miaka 15. Wakati ule wa kusoma nilikuwa naweza kuja nyumbani, lakini baada ya kumaliza masomo sikuwa na access ya kurudi. Kwani nilikaa miaka 15 nafanya kazi. Na nilikuwa najitahidi kweli kweli. Na kule Marekani nilijikuta na mimi nimeshajenga nyumba zangu 10 ambazo nimezipanga, apartment ambazo ni za kwangu nimezipanga pale. Kwa hiyo baadaye nilipopata green card ilikuwa ni wakati wa Disemba. Anasema nikarudi nyumbani ili nimwandae sasa mke wangu na baadhi ya watoto. Hapo tena ni mwendo wa kuhamia Marekani. Kwa hiyo nikawa nimejiandaa vizuri sana. Nikarudi nyumbani kwa ajili ya kuja kumchukua mke wangu na wakati mwingine kuhakikisha familia yangu. Mimi nilikuwa nataka tukaishi Marekani. Tayari tuna nyumba 10 na tuna fedha nyingi kwenye akaunti, nina hakika nafanya kazi. Na yule baba na mama yule walinipenda mno, hasa yule mwanaume alinipenda na kuniheshimu. Nikamwambia ehe, alafu ananiambia mchungaji, kilichoniponza ni kwamba yule mama wa kizungu alinipenda. Kwa hiyo tukaanza mahusiano. Wenyewe wanasema tukaanza mahusiano, lakini mimi nasema wakaanza kufanya zinaa. Yaani unajua mna tabia chafu ya kujaribu kubembeleza dhambi. Wakaanza kufanya, yeye ananiambia tukaanza mahusiano. Yaani nafikiri kama mimi ninavyohusiana na Benjamin pale au ninavyohusiana na Elton, tuna mahusiano ya mtu na baba. Yaani ndio hivyo, watu wanarahisisha, tukaanza mahusiano. Ukisikia mahusiano utafikiri ni mahusiano ya kusalimiana. Zinaa. Niangalie mimi ndio mchungaji wako.
Hebu punga mkono pamoja na mimi. Kwa hiyo akaanza kufanya zinaa. Fikiri ule mwanaume amemheshimu namna hiyo. Kwa hiyo wakaenda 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 wakapitiliza kwenye zinaa. Kwa hiyo wakati aliporudi huku, kumbe yule mwanaume alishajua na akaona namna ambavyo ataweza kumsaidia. Akajaribu kutafuta kila njia, lakini haikuwezekana. Lakini kitendo cha yule mama kwamba amemsaliti mume wake, na kwa wazungu hiyo ni shida kubwa zaidi. Kwa hiyo anasema yule bwana alinipa zawadi, akanipeleka mpaka airport, kila kitu. Nilipokuja huku, wakati ninarudi, nilirudi sasa kwa furaha, nikaenda mpaka Amsterdam. Nikafika Amsterdam nikakuta nimekuwa kwenye block list na blacklist, siruhusiwi kuingia Marekani milele. Kwa hiyo nilirudishiwa pale Amsterdam, nikarudi nyumbani. Kutoka pale mpaka leo, nyumba zangu, kila kitu, kila kitu na account zangu zote zimebakia pale. Mwisho alinitumia email akaniambia, nilikuheshimu, niliona wewe ni mtu wa maana, kumbe hauna maana. Nimekuripoti, umekosa discipline na umeniharibia maisha ya familia yangu na ndoa yangu. Na kile kilichotokea ni kwamba yule Mwafrika alipoondoka, huyo Mkenya Mkikuyu alipokuja Kenya, na yule mama wa Kizungu naye akaenda akafaili talaka kwamba nimepata mpenzi mwingine. Anatamani faili talaka, achane na mume wake kwa sababu amepata mwanaume wa Kiafrika mweusi ambaye yuko fit kidogo. Akaniambia, mchungaji, niko huku huko kwenye kabila letu, huko ndani vijijini huko, na ninamkia gongo na kunywa chai ya gongo, ninashindia gongo, ninalalia gongo. Nothing done. Nimerudi kwenye ufukara kuliko watu wote. Hapa nilipo sina suruali ya kubadilisha. Ni mdogo wangu ambaye yeye alishia darasa la 7 ndiye ananiangaliaga suruali yake ikichakaa anipe. That is Cosby spirit, Jezebel spirit, mwanamke wa Moabu